Najua nachofanya, nafanya nachojua. Kwa hiyo ndugu yangu, si maswali ya maana wala si maswali ya mtego, ni maswali tu ya kwangu mimi hayana maana yote, ni maswali ya hovyo, lakini lazima nijibu kwa sababu nimeulizwa na lazima nitoe ufafanuzi. Uhakika, njia pekee ya kumfanya mtu salama ni 4A9. Lakini njia ya pili, amekuja mama yangu mtu mzima. Ukisoma historia ya Tanganyika hutoshangaa na Watanzania, hutoshangaa kabisa na Watanzania kama utasoma vizuri kwa utulivu wa moyo na akili, hautopata changamoto yote na Watanzania. Nilishindwa kumuuliza maswali mengi, niliona kama simtendei haki au nitamdharau. Sikupenda kumuuliza maswali mengi, lakini mtoto wake niliwahi kumuuliza na nikamuuliza. Alikuwa anatumia dawa fulani, si ningependa kuzitaja jina. Alianza kupata matatizo ya miguu, vidole, vidole, hatimaye mama akawa hawezi kuinuka kabisa. Na mwanaye amehangaika sehemu nyingi kutafuta ufumbuzi wa mtoto wa mama. Mtoto amehangaika sehemu nyingi kutafuta ufumbuzi wa mama yake. Hatimaye akaanguka kwenye mikono ya T.R. Msigwa. Akanambia, T.R. Msigwa, mama atainuka. Nikamwambia atainuka na atakuja mezani kwangu. Kwangu mimi HIV si kitu cha kunishughulisha. Inategemea ninavyosoma saikolojia yako na moyo wako unanipa picha nini niendelee. Na hapa fikiri kwa umakini, usifati ninachokisema bila kujua na maanisha nini. Ukifata tu ninachokisema bila kujua ninachomaanisha utafikiri makosa, na kufikiri hivyo si jambo jema. Hatimaye mama yule akatokea hapa kwangu, kaja na miguu kutoka Kibaha, mbali zaidi. Lakini kilichomuinua ni 4A9 na 4A5. Ndiyo kilichomuinua. Dawa za milango ya kisayansi imemfanya kuendelea kuwa hali mbaya, kumtoa kwenye kutembea na kumweka mahututi. Dawa isiyokuwa ya kisayansi imemrejesha kwenye uhai wake na tumepata mstari mmoja. Nimempa miezi 3 ya uangalizi. Alikuwa anasaidiwa, angalau sasa anajipelekea maji chooni mwenyewe. Zinaofanya hivi ni madawa ya kisayansi. Tunaambiwa na wavivu wa kufikiri ndio dawa bora. Lazima ukubali, ni wavivu tu wa kufikiri. Na sina maana ya kumdhalilisha mtu au kumpinga mtu, hapana. Lazima tukubali ukweli unaozungumzwa. Inajulikana wazi, sio kila ukweli unazungumzwa kwa sababu ya mitazamo ya viongozi wa bara la Afrika. Na T.R. Msigwa akizungumza hazungumzii Tanzania, kwa sababu T.R. Msigwa ana watu Malawi na nchi nyingi za Afrika. Napokea wageni wengi kutoka katika nchi za Afrika na nje za Afrika, wanakuja kufuatilia na kupata jawabu bora, ufumbuzi bora kutoka kwa T.R. Msigwa. Kwa hiyo anapozungumza T.R. Msigwa